Hans, Yanga wapo kwenye daraja lao kwa mujibu wa Ashrafu JR.
Yeah. Yeah, mi nakubaliana na Shrafu kwamba Yanga tayari wametengeneza daraja ukilinganisha na timu nyingine, na that's why wamechukua ubingwa misimu minne mfululizo na wanaelekea kuchukua ubingwa wa tano mfululizo. Means kuna daraja ambalo wameliweka ambalo wapinzani wao wameshindwa kulifikia, ndio maana wanachukua ubingwa.
Ikitokea ubingwa msimu hauendi Yanga, utakuja kutumbia nini Hans hapa leo?
Ikitokea kwanza atakuwa ni maajabu, kwa sababu mimi naamini Yanga bingwa msimu huu. Unajua, nilimuuliza Magunga sifa kuu tatu za timu ambayo inataka ubingwa. Kitu cha kwanza unahitaji kuwa na quality. Of course amezungumzia, unatakiwa kuwa na ubora ndani na nje ya kiwanja. Unatakiwa kuwa na consistency kwa maana mwendelezo, lakini pia unahitaji kuwa na bahati. Watu wengi sana huwa wanakwepa kitu kinaitwa bahati. Lakini tazama timu yote inayochukua ubingwa, kuna muda mechi imeenda dakika 90, hawaja create nafasi, hawaeleweki, wanashambuliwa, lakini hawa concede na wanaenda kupata goli la ajabu ambalo linawapa alama.
Na?
Kwa hiyo bahati huwezi kuiacha kwenye sifa kuu tatu za timu ambayo inataka ubingwa. Sasa tukianza kwenye issue ya kwanza ambayo ni quality. Are they good enough? Simba, yani unaona Simba wako bora kiasi hicho kwenda kuchukua ubingwa? Tumetoka hapa kuzungumza makosa kibao kwenye timu yao.
Yeah.
Tunagundua quality ndani na nje ya kiwanja.
Na pia hapa unaweza pia ukaangalia kila idara uwanjani, ulinzi, kiungo, ushambuliaji, unaona.
Yes, ulinzi bado kuna mapungufu. Lakini tukija kwenye issue ya consistency, mwendelezo, wanaokota hizo alama mfululizo. So mi binafsi nilikuwa naamini kama Simba wanataka ubingwa, baada ya international break walitakiwa kuwa serious kweli kweli kuokota alama. Haijalishi hizo alama wanaziokota kwa kucheza mpira mzuri au wanaziokota kwa kucheza mpira mbaya.
Yeah.
Timu ya ubingwa kuna muda inacheza mpira mbovu na inaokota alama kwa sababu una hiyo mentality ya kwenda kuchukua ubingwa. Lakini ukitazama Simba wametoka mapumzikoni international break, Yanga alikuwa na wakati mbaya amedondosha alama, wao ndio wamekuja wanadondosha alama mfululizo.
Okay.
Means ile seriousness haipo.
Yeah.
Then kuna muda unahitaji bahati. Kuna mechi nyingi Simba wanapata draw, sare kwenye mazingira ambayo huelewi. Kuna muda mpira unagoma kuingia kambani.
Yeah.
Means hata bahati haiko upande wao kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ubingwa ni process. Unahitaji kuwa na quality ambayo hiyo quality itakupa consistency, consistency itazalishwa na kitu kinaitwa bahati. Hivyo vitu vyote vinaenda pamoja vitatu, ndipo unaweza kuwa bingwa.
No. Naona kuna mjadala hapa kwamba Chobwedo hilo tushaliacha, tushaondoka huko, tuhame sehemu nyingine, na hivi sasa ni muda wa Chobwedo. Chobwedo anatajwa kuwa miongoni mwa mawinga bora sana katika ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Hii kauli ina uhalisia? Ashirafu JR, karibu.
Anafanya vizuri. Kwangu mimi anafanya vizuri ingawa ana weakness zake kama mchezaji, lakini current ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri.
Ndio. Kwa hiyo kufanya vizuri huko, hebu tupe ufafanuzi na kwa namna ipi? Manake Chobwedo sasa amekuwa gumzo la jiji.
Amekuwa talk of the town.
Naam.
Au kuna neno Waingereza wanaita flavor of the month.
Jana hapa. Ndo hii sasa flavor of the month. Kila mtu anamzungumzia yeye.
Sasa isije kuwa kama Big G.
Jana kwamba hiki kuna muda itakata utamu. Jana mimi nilikuwa nazungumza hapa pia, Mkai haukuwepo.
Naam. Naam.
Nilikuwa namzungumzia kuhusiana na ubora ambao uko nao, lakini pia udhaifu ambao uko nao. Lakini ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu vizuri. Hakuna fullback pengine anapenda kukutana na winga wa namna hii ambaye ana nguvu, anakimbia. Ukikutana naye muda wote anakupa kashikashi. Umeona kuna wakati fullback unaogopa kupanda kwa sababu unajua speed ambayo yuko nayo, unajua anapenda kuweka sana mpira mbele. Na usogeza pale afu tuende tushindane mbio. Lakini kitu ambacho mimi jana nilikuwa nazungumza kama weakness yake na mpaka leo bado naendelea kushikilia kwamba ufundi wa Ramadhan Chobwedo mguuni akiwa na mali sio huo wa kiwango hiko cha kutisha zaidi.
Sio level za kina Nado.
Yani Nado mtu mwingine Juma.
Wewe ni kweli mimi sijabisha.
Nado ni mtu mwingine, unaelewa. Kwa bado hajaseti hiyo standard, lakini currently ni moja kati ya mawinga ambao wanafanya vizuri wazawa.
Me I think unavyozungumza technically, ufundi, Chobwedo ni fundi.
Ukicompare na nani?
Kuficha mali, nguvu, jinsi anavyo scan, jinsi anavyo dribble,
Dribbling.
Shooting.
Kasi, ana mbio pia.
technically ni mzuri Chobwedo. Lakini aina yake ya uchezaji, style, Ndo anatofautiana na mawinga wengi, mfano kama akina Idi Nado.
Yeye na kiuchezaji ipoje?
Chobwedo ni orthodox winger, ni winga wa kizamani ambaye anapenda kuhug mstari, anapenda kukumbatia mstari.
Mstari.
Yaani muda mwingi yuko wide, anapenda kukimbia mpaka kwenye byline, ule mstari wa kibendera, then atapiga cross. Lakini tunavyozungumzia modern wingers au mawinga wa kileo, mawinga wa kisasa, ni wale mawinga ambao watadrop kidogo kuja kuchukua mipira, wakifika mstari wa katikati wanaweza kucut in au wakasogea mbele zaidi kwenye zoni ya 18 na zoni ya 15, wakaingia ndani zaidi kuweza kuliona goli. So aina ya uchezaji ndo unatofautiana kwamba Chobwedo ni orthodox, yani anapenda zaidi kuwa wide, lakini technically ni mzuri, yuko direct, anaweza kudribble. And then tunaangalia ni of course mi timu
Anastahili kuitwa timu ya taifa, sio?
Yeah, kuitwa timu ya taifa anastahili kwa sababu anacheza vizuri.
ya taifa namwacha vipi? Kwa sababu jana Jeff, ukiangalia Chobwedo amecreate nafasi nne, na kati ya hizo nafasi nne, nafasi mbili zilikuwa ni kubwa, na nafasi zote ukizitazama alicreate kutokea pembeni kwenye zoni ya 18.
Na anakwenda kuchukua namba pale.
Nafasi ya kwanza ni ile ambayo ilitokea dakika ya kwanza ambayo Jia alikosa, kama unakumbuka.
Yeye alienda kupiga nani yule.
Yes, ile amecreate na mguu wake wa kulia, alikuwa anakimbia pembeni, akatazama kuna space, akaweka mpira ambao ulienda kuacha ma center back wa Simba, ukafika kwa Jia.
No.
Then na nafasi ya pili kubwa ambayo alicreate, amekimbia mpaka kwenye byline and then akafanya cutback, akamwacha defender wa Simba, akapiga cross na mguu wake wa kushoto. Yule beki yule nani Kombo, badala mpira hauhead kwenda kambani, akaokoa. Nadhani unakumbuka vizuri ile tukio.
Yeah.
Means amecreate nafasi kubwa mbili ambazo alideserve kuondoka na assist, na nafasi nyingine mbili zilikuwa ni half chances, kwa maana nusu nafasi.
Yeah.
So pamoja na kwamba ni winga wa kizamani orthodox, lakini bado anaweza kuwa effective, anaweza kucreate nafasi.
No, he's a good player.
Naona kuna ujumbe wake msikilizaji anasema muda wote mnamuongelea Chobwedo, kafanya nini kikubwa? Ana assist ngapi? Ana goals ngapi?
Sasa unajua ndio hiki anachokisema Hans.
Ndo tatizo lipo hapo sasa.
Unajua unaweza ukamhukumu kwa assist.
Gerard huyo. Naam.
Kwa mfano ile nafasi ya kwanza uliotengeneza, that could have been an assist, lakini
Dakika 3 ile.
Mtu wa kufunga.
sio, yani haimuhusu yeye. Chobwedo ni mchezaji mzuri, hakuna mtu ambaye anaweza akachukua hilo dhidi yake. He is a good player na ubora wake huko kwenye 1v1 skills ni mzuri kwenye 1v1. Nadhani pia he is two footed. Nadhani ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Shida ni kwamba je, anaweza kuwa consistent kwa sababu ametajwa Idinado. Unajua Idinado unazungumzia mtu ambaye ana consistency ya zaidi ya misimu 5 kwenye hii ligi.
Yeah.
Idinado amekiwasha hii ligi, watu wanasahau toka mimi nimemfanyia Idinado interview yuko Ashanti kwenye wakati niko kwenye kituo kinacho broadcast ligi live, alikuwa Ashanti. Unazungumzia mchezaji ambaye ame prove for zaidi ya misimu 5.
Ndio.
Chobwedo sio kwamba ameibuka sasa hivi Mkai.
Ndio.
Chobwedo ameshacheza hii ligi, amecheza Geita, sawa, akacheza Ken Gold. Sio
Ni veteran.
kwamba ni mgeni, yani kwamba ana miaka 19 ameibuka leo, hapana.
Ni veteran.
Amekuwepo. Kuna wachezaji unajua, kwa mfano Hamza alipofika Simba, watu walikuwa wanadhani Hamza kama ni kijana mdogo, lakini kwenye ligi hii Hamza akacheza na Mungo, kwenye ligi hii katwanga Mbeya City, kwenye ligi hii alicheza mpaka KMC kuna wakati, lakini kwa sababu tukafika Simba pale watu wakawa wamesahau kwamba kuna nyakati zingine zile. Kwa hiyo aina ya wachezaji Mkai kama kina Chobwedo hawa wamekuwepo, kina Dennis Nkane wamekuwepo, kina David Ulomi amekuwepo, nani huyu
Ngosha.
Crispin Ngushi, na hata ukitoka kwenye
Kina Zabona Mayombya.
Nkane.
Zabona Mayomba, Zidane Sereri, kuna mtu mmoja pale Prisons alikuwa anaitwa Messi, lakini alikuwa sio Mtanzania yule.
Messias.
Alikuwa anaitwa Messi, alikuwa na balaa balaa naye pembeni, afu hatumsikii tena.
Chanongo.
Umeelewa? Lakini what I'm trying to say, na nimekutajia hao majina Mkai, ni kwamba hawa ni watu ambao umeona hivi hivi Chobwedo anavowaka sasa hivi, na wao walikuwa wanawaka hivyo hivyo.
Nani anamkumbuka Nkane wa biashara?
Alikuwa noma sana.
Unakumbuka Nkane kuna siku ameingia kutoka sabu kwenye game na Coast ile, akasawazisha, anaenda Yanga anaenda kushinda kwa penalty.
Kwa hiyo Chobwedo ni upepo tu.
Sasa na sisemi kwamba ni upepo, nachosema ni kwamba aangalie haya aliyowakuta wenzie ambao nao walikuwa kama yeye hivi hivi na hawakuwa consistent.
Ni kweli. Tahadhari nzuri hiyo.
Hilo ni moja. Lakini pili, nimesikia kwamba amesajiliwa Yanga.
Naam.
Nimesikia.
Tunakuja huko.
Sijui kama ni kweli au sio kweli.
Lakini
Again nayo pia inakuja na element of risk kwa sababu nadhani mmemkumbuka Chikola, nadhani
unajua
Edmund John pia bado.
mnawakumbuka kina Edmund John, kina huyu kijana wa maajabu alikuwa anaitwa Simba pale, nani huyu Chasambi, Ladack Chasambi, watu wanaenda kumsahau.
Ese, Edmund alikuwa anawika sana.
Kijana wako Barua Edwin, umeelewa? Sometimes kwenda kwenye hizi timu kubwa pia unaweza ukaenda ukapata hela lakini career yako ikanasa.
Na kuna msikilizaji pia Mohamed anakumbusha kwamba hata kina Dickson Ambundo.
Yes, jina la Dickson Ambundo ndio nilikuwa nalitafuta.
Yes.
Dickson Ambundo yule wa
Ndio. Ndio.
Wa Dodoma Jiji yule.
moto. Na sometimes kwenye hizi timu kubwa challenge inaweza ukawa umesajiliwa wewe Chobwedo sasa hivi, alafu miezi 4 mbele akapatikana winga anatoka kwenye ligi ya nani, ligi anatoka ligi ya Niger.
Ngusa Ngupasi huyo anatoka Moro.
Au akaja mtu hapa unaambiwa ni MVP kwenye ligi ya Ivory Coast.
Kutoka Ivory Coast.
Sasa wewe Chobwedo umesajiliwa hapa, passport yako ya blue kama za kwetu, anaweza akaja mtu ana uwezo kama Pacome, ushindani ukakushinda.
lakini
Kwa hiyo yes, he's a good player na tunamuombea kila laheri kwa sababu tunahitaji wachezaji kama hawa, lakini mimi natamani wachezaji kama hawa wabaki zaidi pia sometimes kwenye timu zao kuliko kwenda kwenye timu kubwa, kwa sababu ndio hivi hivi ambavyo Chasambi leo hachezi, ndio hivi hivi leo Barua tumsikii.
Sasa
Wanasema mate mate.
kuna
We Kamanda, Chobwedo ana miaka mingapi? Wewe unavyomuona ana
Chobwedo mkubwa bwana.
Sio mdogo.
miaka mingapi? Sasa unajua ni ndoto za vijana wengi wa Tanzania ambao wanacheza mpira kucheza Simba na Yanga.
Sidhani kama ana chini ya 26.
Nasikia Chobwedo amewahi kupita Yanga under 17. Sina uhakika na sina kumbukumbu vizuri.
Ulizia sasa mwaka gani?
Atakuwa amepita, si hata Abdul Sopu alipita Simba wakati ule.
Amepita. Inawezekana wakati anaondoka pale alihapa kwamba siku moja nitarudi, si ndio? Of course kwa hichi anachokifanya sasa hivi Chobwedo, binafsi mimi nahisi ana deserve kuwa kwenye hizi timu kubwa, kwa sababu hizi game ambazo amecheza dhidi ya wakubwa ameonyesha kwamba
Of course anastahili.
Ni mchezaji wa mechi kubwa tu.
anaweza kucompete. Anaweza kucompete dhidi ya mabeki ambao ni wazuri,
amna hata mechi za daraja la kati.
Ana perform vizuri.
si ndio?
Ana perform vizuri ya.
Ana perform vizuri, si ndio?
Sawa. Sasa msajili tu aende.
Ana perform vizuri. Binafsi mimi naamini anachokifanya Chobwedo, na ni mchezaji mzawa, ni ngumu sana hizi timu kubwa kumwacha. Angekuwa ni mchezaji wa kigeni, inawezekana tungekuwa na question mark kwamba huyu mchezaji vipi, ni mchezaji wa kigeni, is he good enough kuja kucheza Yanga au kucheza Simba? Lakini mchezaji mzawa, na hichi anachokifanya tumia na deserve kuwa top level, kwa maana kucheza hizi timu kubwa. Sasa atakapofika itabidi ajitambue, kwa sababu kuna wengi kama ambavyo kamanda amezungumza walifika pale wakafanyaje, wakapoteana. Lakini kuna wengine akina Job waliingia pale wakiwa wanatupiwa maneno mengi, waka maintain. Leo tunawataja kama wachezaji bora wa Tanzania kuwahi kutokea. Kwa kila mtu ana nafasi ya kwenda sehemu moja na kuanza maisha.
Nadhani wachezaji bora wa Tanzania kwa sasa hivi.
Hiyo kuwahi
So
Hiyo kwa kutokea.
kutokea hiyo.
mi binafsi ukiniuliza Chobwedo na Buba unamchukua nani?
Chobwedo.
Hakuna namna, lakini Buba yuko Yanga.
Eh?
lakini
Sasa Chobwedo na Buba unamchukua nani?
unajua Mkai, kuna
Si Chobwedo ni mzoefu wa hii ligi kubwa bado.
unasikia Mkai?
Wewe mwenyewe ukiangalia hapa, si ndio?
Kwani Anicet Aula amezoea lini ligi?
Wewe Chobwedo na Buba unamchukua nani? Na nadhani Yanga walikuwa wana tangu msimu uliopita walikuwa wana demand ya kupata winga wa kulia ambaye yuko direct ana kasi.
Unajua hapo,
Ndio.
Ehe. Na that's why walikwenda kwa mtu kama Celeste Ecua, kwa bahati mbaya click.
Yeah.
Wamekwenda sokoni wamemchukua Buba, kwa bahati mbaya naye haja click. Kwa wana demand ya kupata winga wa kulia mwenye kasi, yuko direct, ana nguvu. Kitu ambacho Chobwedo anafanya kwa sasa. Na aina ya uchezaji wake anakuwa wide, anapiga cross. Ukiwa na mtu kama Dep kwenye boxi inawezekana akafaidika kweli kweli. Sasa atakapofika huko Yanga ata maintain kufanya hicho anachokifanya sasa hivi TRA, ndio kuna
unajua
Hilo ni moja, lakini pili itakapokuja challenge, maana unajua faida ya kucheza kwenye timu kama TRA,
question mark.
Yeah.
Chobwedo pale ndo Messi wao unajua.
Sure.
Yaani Acheze vibaya, acheze vizuri, ana guarantee ya kucheza kila game.
Atapewa dakika za kutosha. Alafu hamna pressure ya mashabiki kule.
Yes, sasa Yanga pale kuna siku utakosa goli, utazomewa. Lakini pia je, ana uwezo wa kurecover kwamba umecheza leo vizuri alafu unakaa bench mechi 4 unakuja kucheza ya 5, ataweza hiyo? Those are the challenges za kucheza timu kubwa. Kama akimudu, sisi tunaweza tukamwekea hata dua, tumuombee heri, maana ni mchezaji Mtanzania na mimi natamani sana kuona wachezaji wa Kitanzania wakifanya vizuri kwenye hizi timu kubwa.
Kamanda, utaendesha hiyo dua.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.